Ladies and gentlemen, welcome to News Time TV. Na leo mambo ni mengi sana, ningependa tuangazie speeches mbili, ya moja ya Joe Nyutu ambaye ni seneta wa Murang'a na Raila Amolo Odinga wamekutana kwenye mazishi moja pale Ukambani. So Joe Nyutu aliweza kuamka na kuweza kuongea na kumwambia Raila Amolo Odinga kuwa kama anataka kuwa president 2027, Rigathi Gachagua yuko tayari kumsupport na kuhakikisha kuwa atakuwa president 2027. Na vile vile pia Raila alipata nafasi ya kuongea na akaweza kumjibu Senator Joe Nyutu, lakini wacha kwanza tuanze na speech ya Senator wa Murang'a Joe Nyutu.
Mimi ni Joe Nyutu, seneta wa Murang'a, na nimekuja kuambia rafiki yangu Betty Montet pole, Mungu awape amani. I come from Murang'a, Your Excellency, the Prime Minister, where SK Macharia comes from. For the sake of SK Macharia, who has really wanted to see you become president. You can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much.
So that was the speech ya Senator wa Murang'a. So yeye anaona kuwa itakuwa vizuri sana kama Raila Amolo Odinga atakuja timu ya Gachagua, Kalonzo, kina Matiang'i, kina Eugene, itakuwa rahisi sana yeye kuwa president 2027. Lakini kabla sijaongea mengi, Raila pia alipata nafasi na kuweza kuzungumza na aliweza kumjibu Senator Joe Nyutu, na hii ndio speech yake Raila Amolo Odinga.
Sasa ndio maneno mengi zaidi SK amesema. Sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu, oh, ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tumejenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ngwe ndani, kati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda weka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka yeye jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi, imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya.
So nikiangalia hizo speech zote mbili, ya Senator Nyutu na ya Raila Odinga. So Raila Odinga ameweza kumjibu Senator Joe Nyutu kuwa kulingana na vile nimeona hiyo speech, Raila Odinga hahitaji mtu yoyote kuwa president 2027, hahitaji support ya mtu yoyote, hahitaji support ya Gachagua. Raila Odinga mwenyewe amedokeza kuwa amekuwa akishinda presidential election zote, amekuwa akishinda, na ile ambayo amesema tu ilikuwa free and fair ni ile ya 2002, ile ya Kibaki na Uhuru. That was the only free and fair election ambayo isha happen hapa Kenya, lakini hizi zingine zote hazijakuwa free and fair. Na anasema amekuwa akishinda election zote, shida tu hajakuwa akitangazwa, lakini kushinda amekuwa akishinda, kutangazwa ndo hajakuwa akitangazwa. Kwa hivyo hahitaji mtu yoyote, hahitaji support ya Gachagua kuweza kuwa president. Yeye huwa anashinda kura ya urais zile wakati wote ambao amesimama from kuanzia 2007 mpaka sasa hivi amekuwa akishinda, hajakuwa akitangazwa. Kwa hivyo yeye kuja Nyutu kusema atakuja yasapotiwe na Gachagua ili ndiye atakuwa president, Raila anaona hiyo ni michezo tu. Na mambo yeye anajua kitu anafanya, usiniambie kitu ya kufanya. Yeye Raila mwenyewe anajua, ametoka mbali, anajua hii nchi vizuri sana. Hakuna mwanasiasa sasa hivi ambaye anaweza fundisha Raila siasa ya Kenya. Hicho ndio kitu ambacho Raila anajaribu kujibu Nyutu ama ile timu ya Gachagua.
Hawawezi kumfunza kitu yoyote, hawawezi kumfunza yeye kufanya kazi na Kalonzo. Remember, Kalonzo amekuwa akifanya kazi na Raila kwa muda mrefu. There's even a time Kalonzo alikuwa amesema atasimama liwe liwalo. Raila akamwambia watu, nyinyi tulieni, Kalonzo niko na dawa yake. Na aliweza convince Kalonzo aka step down, Martha Karua akakuja into the equation na akakuwa deputy running mate wa Raila Odinga. So anajaribu kumwelezea Joe Nyutu hahitaji Gachagua, hahitaji support ya Ruto, hahitaji support ya mtu yote kuwa president. Na wakati ukifika saizi Raila ana focus na kuhakikisha kuwa maisha wa Kenya inarudi chini, ile gharama ya maisha inarudi chini. Yule mwananchi wa kawaida anaweza kufeel hajafinywa na uchumi. Hiyo ndio kitu Raila anajaribu kufocus nayo. Ile kitu kingine amejaribu kumwelezea Nyutu, ile demokrasia walipigania saizi wanaweza ongea, lakini kitambo ilikuwa unajaribu tu kubweka hivi unashikwa unawekwa ndani. Lakini saizi kuna freedom of speech, kuna freedom of expression, kila kitu unasema vile unataka. Hizo ni vitu ambazo Raila mwenyewe amezipigania. So hii nchi anaielewa vizuri sana na hawezi taka hii nchi ichomeke. Kama yeye kuwake na Ruto itasaidia nchi kutochomeka, Raila is ready to work with Ruto mpaka wakati ule utakapofika wakati wa campaign. Lakini kwa sasa hivi ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. So wakati wa kampeni ukifika, Raila mwenyewe ataamua kama atasimama ama hatasimama, lakini anauliza wananchi, na pale aliweza kuuliza watu niendelee ama nisiendelee. Watu wanasema Raila aendelee, ama wengine wanasema mzee amechoka, lakini mzee anasema atasikiza watu venye watasema. Na mimi naamini kuwa kama Raila bado atakuwa hai 2027, mzee Raila atakuwa kwenye ballot paper ama ballot box. Baba is going the need to vie. As long as atakuwa ako na nguvu anapumua, baba atasimama kura ya urais. So kuambia Raila kama unataka kushinda kwa hii team ama usapotiwe na huyu, hiyo Raila amerubbish hiyo, kwa sababu amekuwa akishinda kura zote, ni kutangaza tu, hajakuwa akitangazwa. So kwa mtazamo wako wewe kama mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia masuala haya ya siasa, kweli unaamini Raila hahitaji support ya Gachagua? Juu Gachagua anasema yuko tayari kuwork na Raila, na Raila na sidhani kama kulingana vile aliongea pia sometime back pale I think Wajir, hahitaji support ya Gachagua kivyovyote vile, ingawa Gachagua na timu yake wanazidi kumrai sana aweze kujiunga na timu yao ili waweze kumtoa Ruto, ili Ruto aweze kuwa one term president. So tutazidi kufuatilia, lakini kulingana na vile speech ya baba, mimi naona baba bado atazidi kusupport Ruto maybe mpaka 2026 huko mwisho ama early 2027, na ataamua kama atasimama, ataweza kukuja kwa wananchi awaambie, yenyewe nilikuja hapa nikashikilia huyu Ruto, gharama maisha ilikuwa pale, nikaifikisha hapa, hii ilikuwa imeenda hivi, nikarudisha hivi. Sasa ni wakati sasa nimeona sasa niache nisimame mwenyewe ili nizidi kuboresha hii nchi zaidi. Huyu Ruto alikuwa ameshindwa na kazi, lakini nilikuja kumsaidia. Hiyo ndio kitu baba anaenda kusema. Unakumbuka juzi alikuwa amesema kuwa mimi sijatafuta Ruto, ni Ruto amenitafuta. So baba, mimi naamini kuwa atakuwa kwa kinyang'anyiro cha 2027 na sidhani kama anahitaji support ya Mount Kenya vile, kwa sababu amekuwa akishinda bila Mount Kenya. Ni kutangaza tu, hajakuwa akitangaza kuwa mshindi. So tutazidi kufuatilia, nipatie hisia zako kwenye comment section hapo hivyo, tuzidi kujuzana zaidi na hii siasa ya 2027.